Welcome to Gumzo Siasani TV. This is politics without filters.
Rais William Ruto ameweza kupanic kwa sababu saizi anajiuliza nani ndio next baada ya Gavana Irungu Kang'ata kuweza kugura chama cha UDA.
His Excellency the President has always told us that the people are supreme, and thank you for that statement. And therefore, my responsibility is to adhere to what people have told me. And in light of that, and because I've tried my best to have these issues resolved internally, I have had a candid discussion with His Excellency the President, one-on-one, where we shared these ideas, but we did not reach what we call full convergence. I have no doubt to say that after careful reflection, I wish to state that come 2027, I will not defend my seat on the current party ticket. I will later at a certain stage communicate the platform which I will present myself to the electorate. However, until then, I will remain a disciplined and committed member of UDA party. I'll continue to serve diligently in my capacity and to cooperate with the national government in delivering development to our people. I will remain loyal to the president and also to the party through the remainder of this term. I do not intend to vie to become the president of Kenya. Neither do I want to become the deputy president of this country. Therefore, my interest and his interest, they do not conflict, strictly speaking. Mine is only to defend my Murang'a seat. But I felt this is important for me to say because I have seen for the last few days the president has been in Murang'a. And every time when I go there, I'm being pressured to endorse programs, to endorse him. Even the pressure has come publicly, including my friend Kimani Ichung'wah. They have even suggested that I'm not sick, which I felt is not fair, because truly it is true I have a problem. I felt that's too much. They have even reached to a certain stage that I thought if I don't do this, people will start saying I'm a cunning politician. So I said, okay, fine. Let me talk the truth. My view on the party, my view on 2027. And today I've decided to set the record straight and to express myself that I've done my best. I've given my ideas, strategies, which the party thought otherwise. And I have to say the truth. Thank you.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video ya hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile na kuomba uweze kulike hii video, na kikubwa zaidi kumbuka kuweza kuturn on notification bell, ndipo tunapo upload video nyingine YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha. Tukiweza kuendelea, ni dhihirisho tosha kuwa Mount Kenya wameweza kumtoka Rais William Ruto, na Irungu Kang'ata ameweza kusoma ground vile iko, kwa sababu yeye Irungu Kang'ata sio mwanasiasa tu hivi hivi. Unakumbuka ile wakati akiwa majority leader aliweza hata kumwandikia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta barua, na hiyo barua ikaweza kuzua gumzo mpaka wa leo. Hilo jambo halijai toka kwa vinywa vya Wakenya wengi na kwa akili ya Wakenya wengi. So ameweza ku read ground vile iko, vile mambo yako kule Mount Kenya. Ni kweli kule Mount Kenya ni telezi kwa Rais William Ruto na kwa chama cha UDA. So ndiposa ameweza kutoka na uamuzi kama hii. Ni kwa sababu Rais William Ruto kule Mount Kenya ameweza kufanya nini? Kule ni telezi kwake. Pia hata ukijaribu kuangalia jambo lingine huko Mount Kenya ni kama DCP Rigathi Gachagua bado anatamba kule. Na ujue hii inajiri baada ya Rais William Ruto alikuwa kule Murang'a siku ya jana kwa kanisa. Alishiriki kule Murang'a jana. After hapo hata Irungu Kang'ata anasema alikuwa na president. Na wamekuwa wakijaribu Kusolve mbili tatu kule, but mambo haijaenda. So bado tu ya Rais William Ruto kuweza kutoka Mount Kenya, kutoka Murang'a kule na kwenda kurudi Nairobi, basi Irungu Kang'ata akakuja na taarifa yeye kuweza kujiondoa kwa chama cha UDA. 2027 ataweza kutetea kiti chake cha ugavana tena kwa chama cha UDA. Ni kumaanisha sasa Irungu Kang'ata maybe hapo mbele atakuwa akielekea kwa chama cha UDA, kwa chama atakuwa akielekea kwa chama cha DCP ama kuweza kuform chama chake. Na ujue huko Murang'a ndio penye Ndindi Nyoro anaweza kutoka kule. So kumaanisha saizi Rais William Ruto mambo yake hayaendi kule Mount Kenya. Na saizi Rigathi Gachagua ndio kingpin wa Mount Kenya. So Irungu Kang'ata ameweza kuangalia kama saizi wananchi wa kule Mount Kenya wanamsikiza Rigathi Gachagua kuliko kiongozi yoyote, mbona akae nje? Ndiposa ameweka mipango mapema ili wananchi kule Mount Kenya wajue yeye hayuko afanyi kazi na Rais William Ruto. Na kama Rigathi Gachagua ndio kusema kule, basi wenda anapanga hiyo na hiyo muda ama hii period yenye ameweka hapa katikati ni kuweza kufanya nini? Ku make sure kama ni Rigathi Gachagua ameweza kumtafuta ama yeye mwenyewe ameweza kumtafuta Rigathi Gachagua. Na hivi karibuni tutaona Irungu Kang'ata akiweza kuongea mambo mengi ya kuweza labda kukosoa hata hii serikali. Pia vile vile unaangalia huyu Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata amekuwa MCA ama councillor ile wakati, akakuja akakuwa MP, in fact the best MP, akakuja pia bado akakuwa senator, saizi yeye amekuwa governor. Na mwenyewe ameweza kusema vizuri 2027 hataki kuwa rais, hataki kukuwa deputy president, but yeye bado atatetea kiti chake. Na kutetea kiti chake, ameona hawezi tetea kiti chake kwa chama cha UDA ambapo hakina umaarufu kule Mount Kenya. Basi ndiposa unaona ameongea mambo kama haya. Tumeona hata Kimani Ichung'wah amejaribu kuteta sana kule kwa mitandao baada ya Irungu Kang'ata kuweza kugura chama cha UDA. Jinsi mnavyoona hapo, hiyo ni Kimani Ichung'wah aliweza kuongea hayo mambo yote ni kwa sababu ameingiwa na kibaridi. Na sio tu huyu Irungu Kang'ata atakuwa kigura chama cha UDA. Kuna baadhi, Irungu Kang'ata tu ndio amekuwa ndio mwanzo tu wa Irungu Kang'ata kuweza kuondoka. Kuna wabunge wengi, maseneta, magavana watakuwa kigura chama cha UDA kwa sababu ni tayari ni dhihirisho tosha kuwa hakuna penye chama cha UDA kitawapeleka. Na huko ndio penye Rais William Ruto aliweza kupata kura zaidi last election ya 2022. So kumaanisha Rais William Ruto alikuwa amehamia kwa UDA, alikuwa amehama ama Rais William Ruto tumemuona amekuwa akishabikia sana chama cha ODM. Na saizi vile tunaangalia ODM kuna mpasuko katikati, hakuna vile UDA, hakuna vile ODM itaweza kumsaidia Rais William Ruto kwa sababu imepasuka katikati. Ndiposa unaona last week Rais William Ruto alikuwa Mount Kenya. Tena hii weekend amerudi Mount Kenya. Kumaanisha Rais William Ruto alikuwa ameona, alikuwa ameingia kwa ODM. ODM yenyewe alikuwa anategemea ndio hii imempeleka vile inampeleka. Ndiposa alikuwa amerudi Mount Kenya sasa kujaribu kufanya mbili tatu ili aone kama anaweza pata percentage kadhaa kule. But tena kurudi kule anaona tena Irungu Kang'ata anaweza kumtoroka. Sasa Rais William Ruto ameshangaa itakuwaje. Alikuwa ametegemea ODM, ODM ndio hii imepasuka. Akirudi tena Mount Kenya kwenyewe ndio hii tena baadhi ya viongozi wanaweza kumtoroka. Anakuwa mwenye kushangaa. Sijui unaweza sema nini, kama uko na maoni please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.